Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, wala asihusike,
Basi namna hiyo maharusi wetu wameanza kupumzika kidogo. Haitakuwa vibaya ukiwasindikiza kwa makofi, nderemo na vifijo. Nisikie shangwe hapo mlangoni na vigelegele, ndugu zanguni, kwani hapa mdomo tu umepewa bure.
Nimekuridhia, nimekufurahia, nakupenda, njoo, sikwachi, njoo. Nakuahidi sintakupenda.
Haleluya, haleluya. Wengine akikuwa atakuwa dokta kutibu na wewe. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Wanachukua eneo lao kabisa namna hiyo, wanakaribishwa na wakwe zao. Jamani, wapi huko vigelegele? Kanyaga bwana, wapi vigelegele? Aha. Jamani. Hawana watajua leo. Wewe. Leo wanawachivu. Watachonga sana. Lakini mambo na mchungaji kashaunganisha ndoa. Oh. Twende namna hiyo. Eh. Aha. Ndiyo maana. Karibu Mchungaji Nyero pale ulipo kutufungulia shughuli yetu kwa maombi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Shikilia DJ. Na muda wetu si rafiki kama Mchungaji Nyero hayupo. Ndio. Okay, yes. Vizuri, wako vizuri, watumishi washajipanga. Wako tayari wakati unaofaa na usiowafaa. Karibu mtumishi wa Mungu.
Tuombe. Tuna heshima kubwa mbele zako Mungu wetu wa mbinguni uliye hai, kwa upendo wako pekee uliotuwezesha kutukusanyisha mahali hapa Bwana kwa ajili ya sherehe ya watumishi wako Mfalme. Naamini Mungu wa mbinguni tumeingia katika ukumbi huu Bwana, tunahitaji mkono wako pekee ukatufunike kwa utukufu wako na kwa nguvu zako Bwana. Tunapoenda kufungua ibada hii nzuri ya pekee machoni pako, tunafurahi na kushangilia kwa ajili ya neema yako ya pekee ambayo umetuwezesha kuwepo sisi sote mahali hapa kwa utukufu wako. Nami na katika jina lako Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Kazi katika mchana wa leo uko na nani? Tafadhali tuweze kuwatambua. Baada ya hapo Emilia naye atatueleza wale ambao wamewapata nao na kisha tuendelee na utambulisho. Karibu Charles.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nayo furaha kuwaona ndugu pamoja na wageni waalikwa. Nalofuata ni kutambulisha, na utambulisho wangu naanza kama ifuatavyo. Mnayemwona hapa mbele aliyesimama anaitwa Emilia Jonas, ni mke wangu nimpendaye. Bwana Yesu asifiwe.
Nachukua nafasi hii kuwakaribisha baba na mama mzazi wasimame wapungie mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kuwatambulisha baba na mama mlezi wasimame wapungie mikono. Napenda kuwatambulisha shangazi zangu wote wasimame wote kwa pamoja wakiongozwa na shangazi mkuu. Bwana asifiwe. Napenda kuwatambulisha mama zangu wote wasimame wapunge mikono. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwatambulisha dada zangu wote wasimame wawapungie mikono wote kwa ujumla. Bwana asifiwe. Napenda kuwatambulisha kaka zangu pamoja na wadogo zangu wa kiume wote wasimame wapungie mikono. Napenda kuwatambulisha watoto zangu wote wasimame wapunge mikono pamoja na wajomba.
Emilia, kwa sehemu umeweza kuwaona. Ehe. Na mimi unaniitaje? Mama mdogo, akishanijua. Mimi ndio mama yake mdogo, mama mkwe mdogo. Wewe wa ukweli. Karibu na mimi niwafahamu kule, na mimi siwafahamu. Hebu tujuze.
Kwanza napenda kumtambulisha mume wangu nimpendaye Charles. Napenda kumtambulisha mamangu mzazi na babangu mzazi. Napenda kumtambulisha mama yangu mkubwa. Napenda kuwatambulisha dada zangu. Napenda kuwatambulisha eti zangu.
Inaonyesha kwamba ni ushindi. Tunaitumia katika matukio mbalimbali, lakini zaidi sana ndoa ni tamu kuliko keki. Tutaenda kuikata keki hii kuonyesha kwamba ni ushindi. Tumepita katika milima na mabonde. Haikuwa rahisi, lakini leo tumefikia hapa, tuikate. Na kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tukate keki na tukiwashangilia namna hiyo jamani. Wapi vigelegele? Kata keki kama mlivyoelekezwa tafadhali. Msiogope, wewe kata tu, haidondoki hiyo. Na mkubali mpambaji wangu wa ukweli. Ehe, kata na upande mwingine. Ehe. Macho alishikilia kama vile vile, wakate namna hiyo. Vigelegele wapi jamani, wanakwaya nyie vipi? Ah. Jamani, tunachangamka namna hiyo. Safi kabisa. Wow, you looking so cute today. Asante sana matroni wangu wa ukweli. Ehe, namna hiyo.
Ingawa kwa sasa wananisema vibaya, nami sishangai, najua.
Wangu kwa jioni ya leo. Tutalishania keki kwenye kakivuli hapo tupate picha zilizo nzuri. Mwanga unawagonga namna hiyo. Ibrahim ndiye siku siku ya leo, keti kwenye kiti hapo. You demonstrate them. Watu wengine wanaiga bwana. Wewe si mzoefu, tuone. Keti namna hiyo. Aha. Mwite mkeo mwambie, baby njoo tujikumbushie ilikuwaje, ili watu waweze kujifunza nini kinaendelea mahali hapa. Njoo njoo mke wangu mzuri.
Na leo alivyokuwa mzuri kabla funga ndoa. Hebu tafadhali, sio wewe, unajua?
Naiona kesho,
Ehe, hapo imekaje jamani, vigelegele.
naiona kesho, kesho iliyopangwa na naiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba, kesho ya heshima iliyopangwa na Baba, kesho ya neema iliyopangwa na Baba, kesho yenye utukufu iliyopangwa na Baba, kesho ya kuinuliwa
Mr. and Mrs. Ibrahim. Msijisahau nyewe msindikizaji, sawa Ibra? Okay, chagua chakula kizuri hapo. Kumbushia ilikuwaje siku ile ya tarehe ngapi sijui. Tarehe 24. Hongera. Hata uisahau ndugu yangu. Hata hujui Devi ametalizaliwa tarehe ngapi. Lakini ya ndoa sasa. Mke wako ana bonge la domo, chagua ni keki liko. Ah. Jamani, jamani. Unataka shibia ukumbini. Vigelegele jamani hapo anakumlisha mke wake.
iliyopangwa na Baba, kesho ya ushindi iliyopangwa na Mungu, kesho yenye nguvu iliyopangwa na Baba.
Twende kazi. Tupate picha nzuri lakini. Na pozi hilo. Namna hiyo jamani. Vigelegele jamani. Ningeshangaa kwa nini Mary ananenepa? Kumbe anapaka vyakula yote hayo.
Sitaki kuitazama leo yangu mwenzenu, sitaki kuitazama leo yangu mwenzenu, leo yangu ni ya shida mwenzenu, leo yangu ni ya tabu
Alafu inakweje? Inafurahisha namna hiyo. Kifuatacho hapo. Twende kazi namna hiyo. Tumalize kabisa mchezo.
mwenzenu, leo machozi
Wapi kigelegele? Yeah.
mwenzenu, nimekataliwa leo yangu,
Nimegundua kuna kitu kinafanyika sio kizuri. DJ, umeiona hiyo? Mwenzenu.
sitaki kuitazama leo yangu mimi, leo yangu ninalia mwenzenu, leo ninateseka
Oh. Twende kazi. Aha. Si amefundishwa?
mwenzenu, leo mateso
Na mimi ni mwalimu sasa, japo sio mwalimu mkuu kama aliyeko hapa. Na mimi nitafikia.
mwenzenu,
Sasa mwalimu anaelekeza kwa mfano, tusitumii nguvu kubwa bwana. Twende kazi Charles. Aha.
naiona kesho yangu mwenzi, naiona kesho yangu mwenzi,
Huyo ni bibi harusi, chagua kadogo chale tafadhali. Wewe bonge la keki, aha. Anaenda sasa, anajifunza jinsi ya kumhudumia. Tunasema baada ya mwaka mmoja anamzidi mbele huyo. Wewe anamzidi huyo. Anaenda namna hiyo. Taratibu kwa pole. Aha. Emilia, siku yako mami, linga.
japo vita yangu ni kubwa mwenzenu, maadui wangu ni wengi mwenzenu, japo mateso yangu ni makubwa mwenzenu, kuna neno amesema na mwenzenu atapigana, amesema atafanya mlango, amesema atanifanyia wepesi, amesema
Vigelegele jamani napomlisha. Anakula namna hiyo mtoto wa Kingoni, chezea wewe. Aliyelelewa Tanga. Hapo mambo kabisa yako mswano tu. Haleluya. Asante sana Emilia. Emilia, chagua keki kizuri. Ujifunze kumlisha mme wako, sio kila siku unamwekea tu hapo. Ah, bwana mimi naosha watoto. Unaleaga mwenyewe.
mwenzenu, japo adui ni wengi,
Ah, unaona sasa watoto wanajifunza wameelewa vizuri zaidi. Karibu mume wangu, chakula kizuri.
japo njia siyo mwenzenu, atapigana,
Nitakuwa nakuandalia kizuri kama hiki. Kile chakula. Vigelegele kwao. Usile. Piga vigelegele tu.
amesema atafanya wepesi, amesema atanifanyia wepesi Bwana, amesema niliyotenda
Mwambie asante mume wangu kwa kunipenda na kunichagua niwe wako daima. Na Mungu akubariki. Tusimame. Hapo hapo hapo. Tugeukie meza ya wazazi. Tunaomba tusimame wazazi wa bwana harusi tafadhali, wapokeeni watoto wenu.
naiona kesho.
Tugeukie meza ile. Waambieni wazazi wetu nashukuru kwa uwepo wenu. Asante sana kwa malezi yenu. Mpokeeni na mkamwana wenu. Vigelegele kwa Yesu anapokabidhi chakula kizuri namna hiyo. Inapendeza. Umepokelewa Emilia. Asante sana.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are,
Ndio. Asante sana. Anatoa mkono. Wanatoa mkono wa pongezi.
umenifanya ning'are, umenifanya ning'are.
Chukua keki hii. Hii ya hii.
Wewe waitwa eti nuru ya ukiingia
Naomba kwa heshima kabisa wakabidhi. Wampatie mchungaji aliyefungisha ndoa. Kwa niaba ya wachungaji wote watajua wataikatia wapi hiyo keki. Twende kwa wachungaji tumalize kabisa zoezi. Mama na mama, baba na mama mchungaji Rimo na Josephine, mbarikiwe sana kwa ndoa mlioifungisha siku ya leo.
ukiingia kwangu
Pokeeni zawadi ya keki.
uso wake sura yake Mungu umeingia kwangu,
Mtaitumia kama watumishi wa Mungu wote. Asante sana, asante sana. Ehe, inapendeza na. Ehe.
nuru ya Injili, utukufu wake Kristo umeingia kwangu,
Matson, chukua keki iliyobaki. Twende kwa wazazi, wazazi chema, tuambie. Asante.
umenifanya ning'are,
Twende.
umenifanya ning'are,
Ehe.
Taratibu kabisa, twende taratibu. Tusimame wazazi wa Emilia, tusimame kupokea watoto wetu.
Inuka uangaze wewe, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia.
Vigelegele kwao jamani. Asante sana.
Mataifa watakujia, wafalme watakuja, utukufu wa Bwana umekuzukia. Inuka.
Kwa pamoja tutaweka hizo glasi. Subiri. Tutazigonga kwa pamoja na ziende juu, tugonge kwa juu. Tunaanza mlima moja, tutatakia afya njema. Wote kwa pamoja. 1 2 3, cheers. Namna hiyo. Mary na Ibu, hatua moja mbele. Sogea kidogo kule. Tunaweza tukafanya kwetu. 1 2 3, cheers. Halafu nini kinachofuatia? Wenyewe wananyoshana namna vigelegele jamani, acha kunywa wewe, usimeze hiyo. Asante sana. Namna hiyo. Comedy mistake, usinywe wewe ukameza. Charles, Mr. and Mrs. Charles, tugeukiane sasa kidogo. Oho. 1 2 3, cheers ya kwenu. Oh, cheers, twende kazi. Asante sana. Inatosha. Vigelegele kwa huyu. Wapokee glasi hizo sasa. Asante sana. Mary, peleka glasi mahali pale. Hebu peleka glasi. DJ, kwa mziki huo maharusi wako waweze kupumzika. Vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Mngependa niimbe mimi, imbe kwaya?
E Bwana, nahitaji macho ya roho, maana haya ya mwili yananidanganya.
Niimbe kwaya wakati tunajiandaa kusikiliza maneno ya Mungu kwa ufupi. Tutapokea maneno ya Mungu kwa ufupi. Basi imbe kwaya, mimi na nafasi yangu. Stay tuned, ukikaa mpaka mwisho utasikiza na wimbo wangu mzuri huo.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni,
Kwaya ya aha. Wakati wanakuja, Charles akasema hivi: natoa ukweli wa moyo wangu nikupe yamini yangu mama, ninathibitisha ahadi yangu niliyotoa mbele yako wewe, ya kuwa utakuwa mwenzi wangu na mke maishani mwangu.
lakini mwisho wake.
Nakupenda leo yametimia, ndiwe mke wangu, tupendane mama. Vigelegele kwangu. Yaani hamna hata kunitunza au mmesubiri muda wa zawadi? Yapo mengi wastahili sifa nikiyatamka hayaishi. Moja yafunga yote mke wangu ni jinsi unavyomcha Mungu na kutembea naye siku zote, na nimepata mke mwema nakupenda. Leo yametimia, ndiwe mke wangu, tupendane baby. Haleluya. Karibuni kwa nzuri.
Yeye ametenda.
Sasa je,
Umepitia mambo mengi, changamoto nyingi umezivuka. Mungu wa neema amekushindia.
unaruhusiwa kuwatunza 1500.
Yeye ametenda.
Wapi kigelegele cha kina baba jamani? Wapi makofi ya kina mama? Wapi makofi ya watoto? Haleluya! Mambo mengi jamani, kwa rahisi. Ujana, acha. Mungu ametenda jambo jipya chini ya jua siku ya leo. Na siku ya leo Amiri amekuwa mlinzi wa Chale. Tuwashangilie namna hiyo. Haleluya.
Tunakupongeza kwa kazi nzuri ya kumtumikia Mungu wako. Dada, huko unakokwenda, tumikia Mungu siku zote za maisha yako. Dada, tunakupongeza kwa kazi nzuri ya kumtumikia Mungu wako.
Hongera Emily. Umemtumikia Mungu mwaminifu. Mungu amekupa heshima. Usimwache.
Huko unakokwenda, tumikia Mungu siku zote za maisha yako.
Usimwache Mungu. Oh. Sasa je, vigelegele jamani. Jamani wanapendeza, wanapendeza namna hiyo. Vigelegele wapi jamani? Tunakuombea maisha mema yenye furaha na baraka. Acha. Wapi vigelegele? Mambo ni fire. Kanisa la AICT Mafuga Ijuni. Sasa je, wewe safi sana ndugu zangu, wapongezeni, watunze. Kidogo kidogo hivyo hivyo. Sasa je,
Oh, milima duniani haikutani, lakini wanadamu watakuja kuona.
ndio.
Oh, kwaheri dada, nenda salama.
Emilia Charles,
Mungu akipenda tutakuja kuonana.
haina shida yetu kabla dada.
Milima duniani haikutani, lakini wanadamu tutakuja onana. Kwaheri dada yangu, nenda salama. Mungu akipenda.
Hapo sasa, hapo sasa.
Wazazi wa Chazi. Narudia tena, wamependeza Mr. and Mrs. hawajapendeza? Karibuni mseme na watoto wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni jioni njema ambayo ni jioni Chale na mke wake wako mbele yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kule Kigoma, japokuwa mimi ni mtu wa Tanga, lakini kule Kigoma kuna usemi mmoja unasema, anaambiwa mmoja lakini wanaosikia basi usikie ufaidike, na Mungu akubariki sana. Haleluya. Asalimie kwanza kidogo mke wangu, alafu nitasema kidogo.
Bwana asifiwe. Basi mimi namshukuru Mungu kwa siku ya leo, yaani kuifikia sijui nisemeje, ni Mungu tu. Na nilimwambia Mungu nikasema kwamba yani kwa watoto hawa ulionipa ninahitaji niishi mpaka maisha ya uzee, ili niishi katika uzee mwema na nione matunda ya watoto wetu. Bwana asifiwe. Mwaka jana tu namshukuru Mungu, nilikuja msibani, lakini mwanangu Chale akaniambia mama, muda wote nitapata jiko, na akamleta mwanangu. Nashukuru Mungu nilimuona, kaniambia huyu ndo mtarajiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo niliendelea kuombea safari yao ya uchumba na mpaka leo wanafunga ndoa. Namshukuru Mungu sana.
Haleluya. Haleluya. Tunawapenda sana. Miriam na familia yako tunawapenda sana. Hapa Tanga Muheza, Kigoma, karibuni sana. Lakini kikubwa mumjue sana Mungu wenu ili muwe na amani, na ndivyo mema yatakavyowajia, na Mungu awabariki.
Sogea hapa babangu. Piga kwa baba anapokuja jamani. DJ. Asante DJ. DJ inatosha. Kweli DJ amechoka. Kweli nampigia baba kweli wamekuja kumchukua. Baba karibu, mwambie Miriam maneno mafupi.
Bwana asifiwe. Kwanza napenda kumwomba Roho Mtakatifu anisaidie kutamka, anipe nguvu ya kutamka kama alivyowapa mitume siku ile ya Pentekoste. Kwa hiyo napenda kutoa nasaha zangu kidogo kwa Emilia. Emilia, ulikuwa nyumbani pamoja na kaka zako, lakini kuanzia leo upo katika ukoo wa mzee Jonas, upo katika ukoo wa mzee Forogen. Kwa hiyo toka leo ninakukabidhi kwa mzee Forogen. Kama kutatokea tatizo, usikimbilie kwangu, kimbilia kwa mzee Forogen. Forogen ndiye atakayewatatulia matatizo yenu yote. Kwa hiyo nasaha zangu mnazitoa kama Mungu alivyonijalia kutamka. Namshukuru Mungu. Bwana asifiwe.
Kila mtu apende zawadi yake tafadhali. Tunaangalia hiyo show.
Niletee kwaya Mshikamano DJ. Mshikamano karibu. Makaka na dada wajiandae. Baada ya makaka na dada watafuatia Viki na Ade. Karibuni wewe. Vigelegele kwenu. Makofi kwenu.
Moyo kuwa kama yule, hali yangu duni kadhalika.
Wewe. Sasa je. Machungwa yakamliwe jamani, tupate juisi. Chale anywe juisi, machungwa asiozee shambani. Wewe. Mungu awabariki sana. Vigelegele kwenu makaka na wadada basi. Hamjui hata kigelegele. Na makofi.
Tulia, tulia, usikufuru Mungu wangu. Tulia, tulia, pengine ni ushamba.
Oh.
Wapo wengi wenye shida, wajui, wajui. Wako wengi wenye dhiki.
Vigelegele kwa Yesu. Oh. Wewe. Basi naomba mletee watoto. Kuna mtoto na watoto. Waje pamoja, watoto wa bwana harusi. Karibuni. Emiliana usiogope. Mama kubwa, mama kubwa jiandae, mama kubwa. Mama kubwa jiandae. Mama kubwa basi toa naingia nao. Moyo. Vigelegele kwenu wenyewe na nyinyi mnaoingia. Wapi mama kubwa hilo? Hiyo, hiyo. Moyo konde. Moyo konde. Moyo. Moyo konde. Mama wadogo walipo. Fadhili yuko wapi? Fadhili huyo ndiye anaingia. Fadhili, Mungu akubariki na rafiki yako. Safi sana. Karibuni sana. Asante sana mama. Mama ya kale. Wow. Safi sana. Anamalizia namna hiyo. Asante DJ kwa mziki wako mzuri. Mziki wa dada wazuri.
Walizoea kukuona
Asante sana DJ. Asante sana DJ. Naona mchungaji John bado. Oh, mchungaji John anaingia. Anaingia mchungaji John, vigelegele kwake. Sasa je? Karibu wageni wote, Michael, sijui nani. Michael karibu.
Nimeonja utamu we, nimeonja utamu we, baba. Nimeonja utamu we, nimeonja utamu we.
Karibu sana Michael, asante. Asante sana. Naenda kumleta mchungaji John na familia yake waweze nao kutoa zawadi zao. Na wewe uliye na zawadi kwa ajili ya mchungaji John iweke stand by. Tunamaliza kabisa, akija hapa anatoa zawadi, anapokea zawadi, tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshaita wageni waalikwa, naomba tuje. DJ niletee wakati mchungaji John anakuja.
Kitanda kama hili kuliacha, unakuja Ijumaa mkesha, kazi yataka moyo. Nimeona tabasamu la vijana wengi limepungua kule, waliotaka kujiunga na kanisa. Njooni bwana, mchungaji John ndio zake, unafunga ndoa kwake, mambo kama haya ya kuepuki. Haleluya! Wamependeza hawajapendeza? Kitenge hicho akishona Mr. ni Mrs. John Watang'aa. Vigelegele kwa Yesu.
Kwangu. Vigelegele jamani. Huyu anayesubiriwa huko naye hawai tena.
Yesu alisema wacheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Alionyesha upendo kwa watoto, alionyesha upendo kwa watoto. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Endesha gari pole pole, usije kugonga mtoto mbele. Mwenzio muone kama mtoto wako. Endesha pikipiki pole pole, hapo mbele kuna watoto. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Mtoto wa mwenzio ni wako. Mtoto wa mwenzio ni wako na wewe kama mtoto wako.
Asante sana DJ wangu mzuri.
Unatosha ukisema umetenda. Israeli uliwavusha ukawatoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependeza.
Raha kwa shangazi jamani, raha.
Walo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni
Raha kwa shangazi. Mimi na shangazi tena, mimi na yeye.
Dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Jamani, shangazi mimi ndio mke wake mimi leo.
Mkono wako Bwana, matendo yako Bwana,
Raha kwa shangazi, raha.
Umetoa mbali kweli,
Raha kwa shangazi jamani. Asante, twende tumalize kwa shangazi. Tuje mbio mbio jamani, muda si rafiki. Tuwai, tuwai, tujifunze mama shangazi. Dada yenu eh? Eh. Wewe. Tunamaliza namna hii.
Ulitufia, ulitupenda,
Mchungaji Joni. Mchungaji Joni.
Tuliomba, kweli tumeona, hakika unabariki.
Tumalize kabisa kwa shangazi yetu.
Umetuwezesha,
Mama Manzari.
Waliohaki hutoacha, uliwaahidi hata mwisho wa dahari. Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu. Waponye. Hakuna ubaguzi, wote ni sawa kwako. Umetuita Yesu.
Asante sana. Asante, tumeuona mkono wake Bwana. Hata wamama hawa wameuona mkono wa Mungu. Shangazi, Mungu amemuona.
Wachaga wanasema mwana wa mundu ni yoko. Mwenzio muone kama mtoto wako. Iringa wanasema mwana wa muyako. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Vigelegele watoto.
Sasa wanasema mwana wa wenye wako. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Haleluya.
Kamati ya maakuli mjipange, tuna njaa tafadhali.
Siwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu.
Siku zote usishindane. Mwanadamu mwenye
Yesu hakujitetea kabisa, walisema kwa ubaya, wewe uwasamehe, waombe, kwa maana hawayajui wasemayo, wakifinyaga ubaya. Usishindane na
Asante, ongea. Mwenyekiti ongea, lakini katika utakayoongea unijibu swali. Kwa nini umeleta majembe mawili?
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Morisi Gregory Mfugale, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi mpaka chakula. Dada alisema tumwambie kwa nini Bwana Chale na Mili ya leo tumewaletea majembe. Wanaotoka Kigoma ili waje washibe lazima Chale awe na majembe. Wanaotoka Songea ili washibe lazima Chale Mili awe na jembe. Maana hiyo yeyote anayekwenda kwa Chale kuanzia mwakani, mwaka huu hajalima, kuanzia mwakani akilima ategemee kula ashibe, arudi nyumbani akapumzike. Asante.
Naomba kwa kumheshimu Mungu, funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu uliye Bwana na Mwokozi, tazama tangu tulipoanza ibada ya sherehe hii, Bwana, tulianza pamoja nawe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya wote waliohusika katika harusi hii. Umekuwa pamoja nasi, hukutuacha, hukutupungukia. Tunashukuru kwa yote yaliyofanyika, yamefanyika Bwana kwa utukufu wako. Asante Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, kwa kuwa wewe umekuwepo katikati yetu na amani yako imetawala mahali hapa. Wakati huu Bwana, tunapokwenda kuahirisha sherehe hizi, naomba Baba Mtakatifu ukatangulie kila mmoja, ukamlinde na kumponya. Funike kwa uweza wako Bwana, hata vyakula vinavyokwenda kuliwa na viweka mikononi mwako. Naomba Baba uviponye, vikaliwe Bwana, vilete afya, watu pate nguvu za kutumikia Mungu aliye hai. Viponye vyakula hivyo Mungu wa mbinguni, viponye Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa Mungu, hata unapokwenda kutawanyika, utatawanyika na kila mmoja, mbele ukimtangulia na nyuma ukimfuatilia. Ulinzi wako Bwana ukiwa pamoja naye, amani yako Baba ikatawale na vijana wetu hawa wanaokwenda kuanza maisha mapya. E Mungu, usiwaache wala usiwapungukie kwa lolote. Wewe Roho Mtakatifu ukawe mshauri na kiongozi wa ndoa hii. Amani yako ikatawale, dhihirisha mapenzi yako Bwana. Wabariki, wainue, watie nguvu, wafunike kwa uweza wako. Asante Baba Mtakatifu kwa kuwa sasa tunakwenda kuahirisha katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Mr. and Mrs. Ibrahim, they work together. Sasa je, watoto wa mchungaji Project. Hapo sasa. Hey! Hapo vipi?
Katika maisha ya mwanadamu, ayayayaya,
Maishani mwenu. Neno msamaha liwe kama chakula moyoni mwenu. Neno msamaha liwe kama chakula maishani mwenu. Msiruhusu shetani apate nafasi, msiruhusu ndoa yenu ikawa ndoano. Msiruhusu shetani apate nafasi, msiruhusu ndoa yenu ikawa ndoano.
Aha! Eti ndoa ndoano.